Niliwaambia kabla Yanga kufungwa kwa hapo jana, niliwaambia kwamba kama Yanga ikimfunga MC Alger, maanake mimi nitaacha kuchambua mpira, na kimetokea kitu ambacho kimejidhihirisha kabisa kwamba Yanga imekosa ubora. Ndio maana unamuona yule bwana mdogo Baisdadi akifanya unyama dakika za mwishoni kabisa, akifanya unyama mkubwa kabisa dakika 90 plus huko akiwaweka Young Africans, kwa sababu walionekana Yanga wamepoteana kwa muda mrefu, lakini dakika za 64 yule bwana mdogo ambaye alikuwa anaonekana na kasi sana, ana ubora mkubwa sana Abdul, pia akifanya mambo makubwa kabisa kama Abdul Lau tunamuita namna hiyo, dakika 64 akiwagaragaza Yanga vibaya mno na kushindwa kuweza kupata matokeo kwa sababu Yanga haina ubora wa kumfunga MC Alger kama nilivyozungumza katika posti za chini hapo. Ukiangalia kabla ya mchezo nilichambua hivyo. Kwa nini? Kwa sababu sio kwamba Yanga ni timu mbaya, ila Yanga kwa sasa hivi inapitia katika situation ambayo wachezaji wake wanaonekana wametumika mno na wamechoka. Ukimwangalia Pacome ndio mchezaji pekee ambaye jana mimi niseme tu alionekana akifanya vizuri kwa klabu ya Yanga kwa sababu alikuwa na mikimbio yenye athari zaidi kwa upande wa MC Alger, lakini vile vile alikuwa na pasi ambazo zilikuwa zinafika, alikuwa ni mtu wa kutisha zaidi, lakini wachezaji wengine wote wa Yanga hawajawa katika ubora ule ambao watu walitegemea wangekuwa nao, na hii tuseme ni wakati ambao Yanga inapitia. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga, sisi wachambuzi tukiwa tunachambua, basi wajue mpira tunaujua. Maana kuna watu wao wanatukana, bwana wewe hapo, wewe uchambuzi uchwara tu, tutaona. Sasa nilichokizungumza jana, si umekiona kimetokea? Na kingine nadhani leo nitazungumza, nitasema kuhusu Simba, watu wakae katika Costa TV wataona kitu gani ambacho kinajitokeza, kwa sababu Yanga kama Yanga ukiangalia chini ya Ramovic, Ramovic sio kocha mkubwa barani Afrika. Nilizungumza na nikwambie tu, simuoni Ramovic akimaliza ligi msimu huu. Maanake naanza kumuona Ramovic akitimuliwa Young Africans kama ataendelea na mwenendo wake huu. Ni taarifa ambazo si rasmi kwa Yanga, lakini ni tetesi ambayo nazizungumza kama mchambuzi mapema. Simuoni Sidi Ramovic akimaliza msimu huu, yani ligi akimaliza msimu huu ligi kuu soka Tanzania bara, kwa sababu ni kocha ambaye bado hawezi kukliki, na ndio maana nilikwambia, unaona kocha ambaye anacheza leo na Simba, timu ile ya Constantine, maana yake ile ni timu kubwa sana, na kumbuka Algeria inaongoza ligi na hawa ambao wamecheza na Yanga wao wako chini ya hawa nani Constantine, lakini Constantine yenyewe inaongozwa na Heredin Madu, kocha mkubwa kabisa ambaye huyu Heredin Madu ndio ambaye alitajwa mwanzoni kabla ya Yanga kumpata Ramovic, alitakiwa yeye ndio angetua kwa Yanga, lakini kwa sababu za kifamilia akashindwa kutua Yanga, badala yake akampata Ramovic. Sasa leo anakutana na Simba, kitu gani kitatokea? Utakipata hapa hapa kwenye Costa TV. Lakini nikwambie tu Yanga inabidi wakae chini sasa hivi, kwa sababu angalia sasa wamefungwa, wanaburuza mkia mechi mbili zote wamefungwa nyumbani, home and away pia wamefungwa. Walifungwa na Al Hilal ya Sudani Ibenge akawafunda bao 2-0 kwa Mkapa Dar es Salaam. Sasa MC Alger pia anawafunda bao 2-0 nyumbani kule. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinasikitisha sana. Ni kitu ambacho kinawafanya mashabiki sasa wanaanza kufurika, lakini inabidi wakubali kwamba Young Africans kwa sasa inapitia katika wakati ambao inabidi ijitengeneze upya ili kuwa bora. Hii Simba ambayo tunaizungumza sasa hivi inajipata, maana yake ni kwa sababu imeleta watu wapya, kocha mpya, kila kitu kipya. Wale virusi virusi wote walishafukuzwa, maana yake wamebaki watu ambao wanaonekana na ubora. Ukimwangalia Deborah Fernandez, Charles Jean Ahoua anaonekana na quality, Okejepha, ni wachezaji ambao sasa wakiingia na muunganiko wa wachezaji wa zamani Shomari Kapombe, Zimbwe, Shamalun Fondo, wanaonekana Leonel Ateba mpya, wana click yes kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini tutakuja kuzungumza muda si mrefu kuhusiana na sakata la Simba. Je, leo anachomoka chomoke? Lakini jana kilichowafanya Yanga wafungwe, cha kwanza walianza kwa tempa ya chini sana, walikuwa na pressure, walikuwa na wasiwasi mkubwa ambao ukiangalia jinsi uchezaji wao walikuwa wanawafanya. Kwanza dakika kama ya 4 ya 5 MC Alger walinyimwa mkwaju wa penalty. Maanake kama mwamuzi angekuwa eneo la tukio, na sio angekuwa, alikuwepo eneo la tukio, lakini alisema kwa sababu ni dakika za mwanzoni hizi, alitumia tu hekima na busara. Lakini kama angetumia sheria, kanuni za soka kuamua zile sheria 17 za soka, maana yake ilikuwa anafunika tuta. Kwa hiyo Young Africans jana ingefundwa goli 3-0. Sasa piga picha, huu ni msiba, kwa sababu unapofungwa goli nyingi kama zile Unaanza kuwafanya mashabiki wachanganyikiwe, wanakosa imani, wanakosa furaha, wanajikuta wanaona sasa hii timu yetu mbona haitupi furaha? Na Yanga misimu kadhaa hii walifanya vizuri, ila kwa sasa baadhi ya wachezaji wa Yanga wamechoka, wanatakiwa kuja kutoka pale kuingizwa wengine wapya ambao hao wanapoingia pale wanakuja kuleta kitu kipya ndani ya Yanga. Tunaona katika dirisha dogo la usajili Yanga inatakiwa watie watu kwelikweli Januari hapo walete watu. Manake Simba sasa hivi wana mchezaji Elie Mpanzu ambaye hajacheza tayari anaanza kuonekana anacheza sasa. Maanake huyo ni mtu mpya. Lakini pia anazungumzwa Philip Kinzumbi, yuko mchezaji mpya wa Orlando Pirates ambaye naye anatajwa bwana mdogo umri wa miaka 22. Nimemweka kwenye Instagram yangu pale Constantino Pius kwenye Instagram nimemzungumzia vizuri kwamba ni mchezaji ambaye naye anakuja Simba kwa sababu atakuja kumchallenge Jean Charles Ahoua ambaye yeye sifa yake kubwa anacheza namba 8 mpaka 10. Kwa hiyo kama anakuja anamfanya sasa Jean Charles Ahoua azaliwe upya kwa sababu analetewa challenge mpya. Lakini sasa Yanga wachezaji ni wale wale, labda kina Duke Abuya ndio wapya, lakini wengi ni wale wale wametumika. Kina Mudathiri basi wameshaanza kutumika sana. Kina Yo Kwasi ukiangalia mara nyingi ana injuries hapa na pale. Jana walimkosa Khalid Aucho. Kukosekana kwa Khalid Aucho pia ni pengo kubwa kwa Yanga, lakini vile vile pia Dickson Job amekosekana jana, kitu ambacho kimewafanya Yanga wa drop. Sababu kubwa kwanza, Yanga walionekana wamechoka, alafu kingine kukosekana kwa baadhi ya wachezaji ambao mara nyingi kama wangetumika wangewapa matokeo Yanga, wangefanya vizuri. Hebu angalia Kipre Junior anaingia akitokea sabu, mpira wake wa kwanza tu wanne nafikiri ilikuwa ni wanne kwenye touching zake nne, anapiga na mkono Djigui Diarra anacheza. Na jana aliyewaokoa Yanga, tumkubali tukubali tukatae, pamoja amefanya makosa makubwa, Djigui Diarra amejitahidi sana. Kuna one against one mbili tatu alizicheza. Kwa hiyo hata goli la kichwa ambalo alifungwa dakika ya ngapi ile, unaona kabisa dakika 90 plus huko, ni kwa sababu tu ni mchezaji ambaye naye kuna wakati anapitia katika stress. Ametoka alafu alikuwa hana uhakika kwamba huu mchezo huu mpira anaenda kuupata ama na ukosa. Ndicho ambacho kimepelekea, kwa sababu kipa unapotoka kwenda mbele, maana yake lazima uwe na uhakika kwamba unachoenda kukifanya ni sahihi. Sasa ametoka bila kuwa na utimamu wa kwenda kucheza ule mpira, na mwisho wa siku mpira unapigwa kichwa, watu wanaweka. Angalia goli la kwanza lilivyokuwa, ni goli ambalo lilikuwa lina mistake nyingi sana. Goli la pili pamoja na ukuta mkubwa wa mabeki, safu ya ushambuliaji yote inarudi nyuma kukaba, walinzi wanarudi nyuma, kina Bakari Mwamnyeto wako nyuma, lakini bado mtu anaruka kichwa, anachanganywa zaidi huyu kijana Djigui Diarra na kufungwa. Kwa hiyo niseme tu Yanga katika situation ambayo wanapitia sasa hivi hawataki kulaumiana, lazima wahakikishe wanaleta watu wapya ambao waje kuchallenge tena kuipa Yanga nguvu mpya. Unapoenda kule kwa kunguru weusi, nikwambie tu sasa, nianze kuwapa tahadhari Yanga lingine kule, wasipokuwa makini wanapasuka tena Yanga. Tena safari hii wanapasuka kipigo kikubwa, kwa sababu unakumbuka mechi iliyopita ama msimu uliopita Young Africans waliifunga TP Mazembe nyumbani na ugenini, lakini safari hii sasa wanakutana na TP Mazembe nyumbani, kunguru weusi. Nakumbuka mchezo wa kwanza TP Mazembe wamesuruhu, wametoka sare na hawa MC Alger bao 1-1. Kwa hiyo unaona kabisa wamegawana alama tuseme. Kwa hiyo kugawana alama maana yake wana ubora wao. Sasa safari hii TP Mazembe wanaiona Yanga ni mchujio, Yanga ni mchunyute. Kwa nini tusichunyute? Kuna ule usemi wanasema tusiishenyete. Kwa nini tusiishenyete wakati tayari wanataka kushenyetwa? Kama mimi najua kuna watu watanitukana hapo, matusi, mtaflow, mchambuzi uchwara, fresh, ila nakwambia tu ukweli ni kwamba Yanga ina kazi kubwa ya kufanya. Kwanza lazima wabadilishe mfumo wa kiuchezaji, manake inavyoonekana ile falsafa ya Yanga ni ile ile tu ambayo wamekuwa wakiitumia mara nyingi sana, mabeki wa nne, alafu wale wakabaji wawili, alafu viungo washambuliaji watatu na striker mmoja. Sasa striker mmoja anamtumia nani? Musonda na mikimbio mingi ambayo haina hatari kwa hapo jana. Unampeleka Prince Dube tayari ameshapoteza ile confidence ya kujiamini yeye mwenyewe binafsi. Unaona anaingia pamoja anafanya touches hapa na pale, lakini bado hana madhara. Clatous Chota Chama kidogo, ukiangalia dakika za mwisho, kama ingekuwa tu tuseme Pacome ingekuwa vizuri, maana yake ingesababisha goli. Alitoa assist moja mbavu ya kushoto akadrop pale, wakatoa mpira nje. Kwa hiyo ni kitu ambacho Yanga inabidi wajitafakari upya, alafu mashabiki pia nao waache kuizomea Yanga kwa sababu wajue timu yao inapitia katika wakati gani, alafu kuna wakati wa kufungwa, kuna wakati wa kushinda, kuna wakati wa sare. Lakini ukweli ni kwamba Yanga wasipokuwa makini kule TP Mazembe, ndugu yangu, TP Mazembe, ninasema TP Mazembe, kunguru weusi haichomoki. Asante sana.